Karibu tena katika kipindi chetu cha Sayansi ya Mapishi. Nashukuru sana kama umechukua muda wako kusikiliza kipindi hiki. Najua kabisa utajifunza mambo mengi, lakini pia unaweza ukamkaribisha rafiki yako, ndugu yako ambaye unaona ana matatizo ya kiafya na unaona kwamba ukurasa wetu unaweza ukamsaidia. Pia hakikisha unaacha comment yako hapo chini ili kila napopitia comment zako niwe na naona wapi ambapo natakiwa ni kutengenezee video zingine ili uweze kupata masomo zaidi. Pia bonyeza alama ya subscribe hapo pembeni, kuna neno jekundu limeandikwa subscribe, bonyeza hapo. Na pia haitoshi, bonyeza alama ya kengele. Unapobonyeza alama ya kengele unanifanya kwamba kila ninapotupia video yangu unakuwa wa kwanza kabisa kutaarifiwa, jamani, Dr. Boaz kaweka kitu kipya, naenda katizame. Ushawahi kukutana na mtu anakwambia kwamba mimi ugonjwa wangu nimegundulika na miaka 20. Mwingine anakuambia mimi dokta nimegundulika juzi tu, juzi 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 nimeenda hospitali nikagundulika na ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo napoambiwa na mgonjwa kwamba nimegundulika juzi na ugonjwa wa kisukari, mwingine ananiambia kwamba mimi nimegundulika na ugonjwa wa kisukari miaka 20 iliyopita, madhumuni yao huwa ni nini? Madhumuni yao ni kwamba huwa wanataka upime ugonjwa wao kupitia miaka hiyo. Umeona eh? Kwa hiyo mtu akisema nimegundulika miaka 20, anataka ulichukulia lile swala lake ni zito. Umeona eh? Mwingine anakuambia nimegundulika juzi kati tu nilipoenda hospitali, anataka uone kwamba tatizo lake bado ni dogo, linaweza kutatulika haraka. Yao wote wana negativity. Yaani wote hawa hakuna hata mmoja ambaye anachokiwaza ni sahihi. Kwa sababu gani? Unapopata ugonjwa wa kisukari, siku unaambiwa kwamba sukari yako iko juu, tambua ya kwamba hiyo umeshagota hatua ya tatu ya ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari is a stage disease. Ni ugonjwa ambao unatokea kwa kufuata stage. Ni ugonjwa ambao hauibuki kama UTI, kama typhoid, kama malaria. Hapana, ni ugonjwa ambao unajengeka kwa muda mrefu. Ndio maana unaitwa ugonjwa sugu. Kwa hiyo ugonjwa wa kisukari, tafiti zinaonyesha kwamba huwa unachukua miaka 8 mpaka 10 kujengeka mwilini mpaka kuja kujionyesha kwamba wewe sasa hivi sasa sukari yako imeanza kupanda. Na tafiti zingine zinasema hata zaidi miaka 13 ugonjwa unajengeka, halafu ndipo unakuja kujionyesha. Hebu fikiria, kumbe nikikugundua leo hii una kisukari, maana yake ugonjwa ulikuwa umeanza miaka 10 iliyopita au miaka 12 iliyopita. Sio ugonjwa ambao ukigundulika siku hiyo basi ulianza juzi. Hapana. Au ukigundulika siku hiyo basi ulianza jana. No. Ugonjwa wa kisukari unajengeka kwa muda mrefu kabla hujajionyesha kwenye damu yako kwamba sukari iko juu. Ndio maana ugonjwa wa kisukari unaanza kwanza na dalili za mvua ni mawingu, nguvu za kiume zinaisha, mzunguko wakati wa hedhi unaharibika, maumivu makali, umeona eh? Maumivu makali, uvimbe kwenye kizazi, unaota ndevu, uso wako unabadilika, unakuwa na michunusi mingi haieleweki, unatafuta mtoto haupati, shauku ya tendo la ndoa mwanamke huna. Hizo ni dalili za mvua ni mawingu. Nuru ya macho unakosa, ganzi, unaongezeka uzito kwa kasi, kupungua uzito unaona ni kazi. Hizo ni dalili za mvua ni nini? Ni mawingu. Kwa hiyo hizo dalili unapoanza kuzipata ni ishara ya kwamba kuna kitu kinaendelea ndani. Kwa hiyo ugonjwa wa kisukari sio ugonjwa unaojitokeza kwa siku moja. Kwa hiyo wewe ambao unaniambia kwamba dokta, mimi nimegundulika juzi tu juzi tu, mimi usifikirie ya kwamba nitakuchukulia kwamba yani nitakuwa na mafikirio kama yako ya kwamba bado tatizo lako ni dogo, tunaweza tukalidhibiti tu haraka. No, inaweza kuwa yule ambaye ameishi na ugonjwa wake kwa miaka 20, yeye ndo kwa ukimpima vipimo vya kimaabara utamkuta yeye ndo mzima kuliko wewe ambaye umegundulika jana, kwa sababu yeye amegundulika mapema, halafu pia Ameanza kudhibiti ugonjwa wake vizuri kwa kutumia labda dawa, anafata lishe vizuri. Kwa hiyo akija kuniambia dokta, mimi nina kisukari, niligundulika na kisukari mwaka 78. Lakini sasa hivi mimi nimeweza kudhibiti sukari yangu kwa kutumia chakula na kwa kutumia dawa, naendelea vizuri, haijanisababishia tatizo yoyote. Ukiangalia vipimo vya kimaabara vya figo, moyo, kila kitu kiko vizuri. Sasa kumbe tusipime uharibifu wa ugonjwa wa kisukari kwa kutumia nini? Kwa kutumia muda ambao lini uligundulika na ule ugonjwa. Kwa hiyo wewe ambaye ndo umejigundua leo, inaweza kuwa ugonjwa wako umekutafuna vibaya sana. Kwa hiyo kwanza, kabla ya kuendelea kutapatapa barabarani, hebu nenda kwanza hospitalini ukafanye full check up, wakaangalie figo, waangalie moyo, waangalie vitu vingine, kama una upungufu wa nguvu za kiume, waangalie homoni za kiume, waangalie na kila kitu, watakufanyia nini? Testi za kimaabara za kitaalamu. Baada ya hapo sasa utapewa cheti au vipimo vyako, unaambiwa hiki kina shida, hiki kina shida, hiki kina shida, hiki hapana. Halafu unakaa chini unatengeneza strategy za kuweza kurudisha ugonjwa wako nyuma uwe mzima wa afya tena. Inawezekana kabisa. Lakini kuna unaponiambia kwamba ugonjwa wangu umegundulika miaka 20 iliyopita, mimi sikuchukulii katika mtizamo ya kwamba ugonjwa wako hautibiki au tatizo lako halifanyi nini, haliwezi kuondoka. Sikuchukulii katika mtizamo huo. Yaweza kuwa unachokifanya sio sahihi. Umeona eh? Kwa sababu wagonjwa wengi wenye kisukari wamejikatia tamaa, wameona huu ni ugonjwa wa milele, na wanapokutana na watu wanakwambia wewe umerithi. Huwa haturithi kisukari, tumerithi vinasaba vinavyotuhatarisha na kisukari. Vinasaba hivi tuna mamlaka ya kuvizuia visionyeshe magonjwa na tuna mamlaka kuvifanya vionyeshe magonjwa. Ukila vizuri unazuia, ukila vibaya unaamsha, vinaonyesha maradhi. Kwa hiyo haturithi maradhi, tunarithi vinasaba. Kwa hiyo usijipumbaze katika, usijifiche katika kichaka hicho. Naomba utambue ya kwamba una mamlaka ya kutokuugua, kutokupitia mateso yote ambayo unayapitia.